Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka na kihali cha hewa kiko vizuri. Hakuna joto, hakuna baridi, tuko katikati. Kwa hiyo nasema kwamba tumetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, tumefuzu, tunakuja sasa kwenye ligi yetu, kwenye kutetea kikombe chetu. Kwa sababu hapa ndio inadhihirisha ukubwa wetu uko wapi. Kwa sababu tunapoambia kwamba Yanga Afrika ni timu kubwa, wanakuwa wanabisha. Tushatinga hatua ya makundi, tunakuja kwenye ligi. Sisi kama machampion wa ligi hii tunasema kwamba ushindi kwetu ni kama vile unavyoweka leso mfukoni.
Leo ndio siku rasmi ambayo mnamkaribisha rasmi kocha Pedro.
Kwa sababu
Anaitwa nani jina lake kamili?
mimi najua tu la Pedro. Shida ndugu yangu, wewe unapendaga kunipa challenge au dakika ya mwisho. Mimi unajua mimi sijamfuatilia sana kusema na ukweli.
Ndio.
Ila mimi nimesoma tu jina naitwa Pedro kwa sababu
Ama sayansi ya mpira.
kuna sayansi wa mpira na Pedro. Yaani hayo mawili, kwa sababu toka ile siku simu yangu ilikuwa ina bando, nilishiwa hela.
Kwa nini uliishiwa hela ndugu yangu na umeshinda na umevuka makundi?
Yaani nimeshinda, nimeingia makundi, lakini nikaishiwa na mfuko, nikaishiwa kabisa. Nikawa sina chochote. Yaani mpaka dakika hii nikikwambia simu yangu haina bando huwezi kuamini.
Ila nauli ya kuja kumwangalia
Ila yani kiingilio, mafuta ya kuweka kwenye pikipiki yangu, hiyo hela ninayo.
ila ya bando huna.
Ila ya bando sina. Yani 3000 tu ya bando, 3000 ya bando sina. Ila hela ya kiingilio na hela ya kuweka kwa mafuta kwenye pikipiki, hivyo vitu ninavyo. Lakini kwa sababu siwezi nikafuatilia mtandao sana kuliko Yanga. Yanga kwanza, afu vingine ndo vinafuata. Na ndio maana mimi katika maisha yangu nilishasema kwamba Yanga kwanza, hata mwanamke mwenyewe baadaye.
Kwa maana shemeji nyumbani yeye umeweka kipaumbele, sio kipaumbele kwako.
Bahati nzuri sina. Nikija kumpata, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanipa kikwazo hata kuoa.
Kwamba unaogopa utashindwa
Yaani kwa sababu shida kwamba nitakaye muoa ataendana na mimi ninavyotaka.
atataka kuwa nafasi ya pili kwenye moyo wako.
Yaani ni kwamba, yani unapokuja kwangu ujue wewe ni wa pili, sio wa kwanza. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club.
Tumalizane hapa. Mchezo uliopita wa ligi mliweza kutoa draw pale Mbeya pale. Mlilazimishwa draw ile pale na leo mmekuja kwa hasira kubwa. Tutegemee kwamba wachezaji watakuwa na morali kuja kupambana na kurekebisha makosa yaliyopita?
Na imani wenyewe wanajua kabisa kwamba wanajua mechi iloisha ya kwenye ligi tulitoa sare, ambayo ilikuwa ni mechi muhimu kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye nafasi. Lakini na imani yote kwa yote wanatambua kitu gani watakuwa wakifanya kwa siku ya leo. Alafu then baada ya hapo, baada ya dakika 90 tutamuuliza Mtibwa, je, kwenye hii ligi umeshinda mechi ngapi? Kwa sababu sometimes unaweza ukaanza kuongea, ujue unapokutana na Yanga maneno yanakuwa mengi. Yaani ujue sometimes yani watu wanaonaga kama Yanga hadi kama vile wanakutana na maji maji vile. Yaani mtu anapokutana na Yanga anakuwa anaona kama vile ni maji maji. Lakini kumbe anajua anakutana na Young Africans Sports Club, timu kubwa, timu yenye wanachama wengi, timu yenye wananchi wengi. Kwa hiyo tayari tunasema kwamba yote kwa yote, baada ya dakika 90 tutamuuliza anaitwa nani msemaji wao? Kifaru, Tobias Kifaru.
Tobias.
Tutamuuliza tu kwa sababu jana nimemsikia kwenye taarifa habari anasema kwamba walishawahi kutuliza mwaka 2000 huko si mpaka watu wananchi wote walikuwa upande wake. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ya mwaka 2000 ni ya mwaka 2000. Hii tuko 2025. Ni miaka 25 imepita, tunakuja kukutana leo. Sisi shuka daraja. Mbona Yanga kushuka daraja kama alishawahi kutuliza?
Bwana, shukrani sana.
Nami nashukuru sana.